Mimi ndio nilikuwa mkuu wa kitengo cha ulinzi na usalama. Mimi ndio nilikuwa nafundisha, tena sio Mbeya, nchi nzima. Hawa nimeenda nao Ukerewe, nimekaa nao. Sasa hilo limepita, ila nataka mjue, na hasa vijana wetu wanaokimbilia kule, hata watu wazima watafakari. Hivi leo watu wazima ni viongozi, wanataka kutawala nchi, wanaomba ridhaa, wanagombana. Niwahi kusema mimi pale kwamba leo akija Chadema hapa, mkisema wasali, hakuna mtu anayefumba macho, hakuna mtu anayefumba macho kwa sababu hawaaminiani. Wakila chakula pamoja, hakuna mtu anaenda kujisaidia, hawaaminiani. Nawaambia ukweli, waje waseme ukweli, wanaaminiana. Ukimkuta leo Sugu na Mwambigija, mwingine kampa mgongo, wanasema wanasalimiana kinafiki. Leo wanapambana, tulia tulia, maliza kwanza changamoto iliyoko ndani mwako. Wamegawanyika. Hapa juzi alikuja Mbowe, ndio akavunja makundi. Kulikuwa na ofisi mbili za wilaya, waje wakanushe. Mmoja mwenyekiti alikuwa Mwambeje, anatoka Nzovwe, katibu wake Kabuka anatoka Iremi Isanga. Mmoja alikuwa chini ya Mwambigija anatoka Sinde, ya katibu wake Mbwete anatoka Manga. Chama kimoja kina wenyeviti wawili wa wilaya, makatibu wawili wa wilaya. Leo anazungumza tu tulia tulia, na ndio maana hawazungumzi maendeleo, wanalia na Tulia. Wamwache Tulia atulie, wamwache Tulia atulie, kwa sababu mtu ambaye ameleta maendeleo kwenye jimbo hili kwa muda mfupi ni Tulia. Mimi nimefanya kazi na Sugu, na asiombe akanigusa siku moja. Mimi nilimpokea, na ninasema kweli, mimi nilimpokea. Mengine sasa kusema ni ya kibinadamu sana. Anajua alipokuja, anajua nilivyoishi naye mpaka alipofika. Lakini waache kumsema Tulia, waache kumsema Samia. Leo anasema oh, bandari inauzwa. Samia anauza bandari. Sio kweli. Mimi nimejibiza nao kwenye mtandao. Nikaambia nyinyi siku zote mnakimbilia hoja potofu na kudanganya watu ili wasahau madhaifu yenu. Chadema ina miaka 31 sasa hivi tangu imeundwa, na kila mwaka inapata ruzuku. Wamepanga. Nimewambia miaka 30 ya ruzuku nono, miaka 30 ya upangaji. Kuna wakati 2015 mpaka 2020 Chadema ilikuwa inapokea ruzuku ya milioni 600 kila mwezi. Wamepanga
Wasinunue hata nyumba.
kwa mwezi, wajabishe ruzuku ya 2015 mpaka 20 ilikuwa na wabunge 76 na madiwani 1300 na kura za urais asilimia 48 za Lowassa ziliwafanya apokee ruzuku ya milioni 600 kila mwezi, sio kila mwaka, kila mwezi, kila baada ya siku 30. Ukizidisha kwa mwaka mmoja au kwa mwaka mmoja ni bilioni 7.2. Wamepanga bilioni 7.2 wamepanga pale mtaa Ufipa Kinondoni. Hao wale washikaji na wajua. Leo wanang'ang'ana na vitu vidogo. Alikuja Heche, nimemwona kwenye clip yake anasema kiinua mgongo cha wastaafu ni kidogo kuliko cha wabunge. Heche 378 kama mbunge kiinua mgongo. Mbona kukataa? Hayuko bungeni analia. Heche alisema Nyerere aliacha ndege 11, leo kuna ndege moja, ndege mbili. Magufuli akanunua ndege 13. Wakasema hazina faida. Mlikuwa mnadai za nini? Tuache na hawa. Leo wanalia na Tulia, wanapoteza lengo. Wanafahamu Tulia. Tulia sio bla bla, sio wakoma kamanda. Sio wakoma kamanda. Na wana Chadema mnaonisikia, mnisikize vizuri. Kama muongo, tulikuwa na shiriki uchaguzi pamoja. Mawakala tu wa Mwakibete mpaka leo hawajalipwa. Waliosimamia kura za Sugu, uongo. Mawakala waliokuwa mawakala 2010, 2015 hawajalipwa. Wengine waliambulia tenteni zangu.
Tunawajua.
Tusema ukweli. Kama watu waliokupa utajiri, kama watu waliokupa maisha, unashindwa kuwalipa hata 10,000. Kikao tulisuluhisha sana pale Kiura Motel. Mimi sio nilikuwa huko wabishe. Sasa wanang'ana, Tulia Tulia, amefanya nini Tulia? CCM oye. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe vijana wa CCM na wa CCM kata ya Mwakibete na Mbeya mjini, msirubuniwe. Msirubuniwe. Tulia anasema hao wanafanya biashara. Sugu utajiri alionao umetokana na kura za wananchi maskini. Utajiri alionao Sugu analinga umetokana na kura za watu maskini hao. Alipokuja anajua alifikia wapi. Leo anang'ang'ana anasema Tulia, anakopesha, mnataka Tulia afanyeje? Awatelekeze wananchi wake kama yeye. Kwani tusifungulie mgahawa hata pale Igumwe tukawa tunakula pale Mwandoka? Unaenda kujenga hoteli uzunguni, wananchi maskini hao. Hawezi hata kuingia getini, unasatiwa kama kibaka, unamtafuta nani? Labda uvae suti kama mwezi mpya leo. Tulia unamuona kila msiba. Kila msiba hayupo yeye, vijana wake wapo. Misiba aliyohudhuria Sugu inahesabika hasa ya watu maarufu. Mengine sitaki kusema ya kibinadamu, mimi naongea kwa uchungu. Kwa sababu hata mimi nilijeruhiwa naye. Familia yangu ina historia. Nilijeruhiwa naye. Sasa sitaki kulialia. Mimi najitambua. Nishafanya msaada, ni sadaka kwake. Lakini wenzake anapofanya kazi asiwabuguzi, amwache Tulia.
Afanye kazi.
Afanye kazi. Kata ya Mwakibete Sugu alikuwa afiki mpaka wakati wa uchaguzi, ugomvi mkubwa. Watu wanasema ufiki kwenye uchaguzi, sisi ndio tunafanya maarifa. Leo Tulia, Tulia. Kila kikaa Tulia, Tulia. Yule chini aliyemvua wanachama juzi, Tulia, Tulia. Tulia kwani ni nini? Tulia ni mke wa mtu, msimseme sana.
Amwache.
Waje wasizidishe.
Waambie.
Haiwezekani. Mngesema Tulia hajaleta maendeleo tungejua. Zile laki moja moja kawapa watu ni za uongo, aliwapa makaratasi, mngesema. Waliotibiwa pale Rwanda Nzogwe, mngesema. Misaada ambayo inatoka kwenye bima, mngesema za uongo. Anatoa kwa wagonjwa, anatoa kwa majanga mbalimbali, anatoa. Yeye alitoa nini? Mbunge miaka 10. Tusidanganyane. Tusidanganyane. Na hasa vijana. Hasa vijana ndio mnasikiliza sana. Upuuzi ule. Hawa vijana ndio kuwafundisha hao. Nilikuwa bosi wako lakini aliisha. Lazima tubadilike. Oya oya, Yaishie hapa. Lakini wamwache Tulia afanye kazi jimbo la Mbeya mjini. Wamwache Samia aisimamie nchi. Kila kitu upotoshaji, kila kitu upotoshaji. Wanasema nafaka zimepanda bei, mahindi yamepanda bei. Wao wenyewe wakati Magufuli amefunga mipaka ya kuuza mazao, walisema anataka kuwaua wakulima kwa sababu mazao yamepungua. Mama akasema ya nini? Naitafuta hela. Nendeni mkauze. Wakulima wameuza, chakula hamna, ndio maana kinapanda bei. Hawana jema hawa. Kuna msemo